Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Walladhi yaqrau lqurana wayatatata fihi wa huwa alayhi shaqun lahu ajrani. Kusoma Qurani ni dawa, ni shifaa katika mwili wetu ikiwa wewe waisoma. Kule kusoma Qurani kunaua germs ndani ya mwili wako, kunaua bakteria ndani ya mwili wako, kunaua virusi, ule usomaji wako wa Qurani ndani ya mwili wako. Sasa Mtume asema hivi, walladhi yakrau lqurana, kwa yule anayesoma Qurani, wayatatata fihi, na akawa yuwa hesitate katika kusoma kwake, wasoma harufu, wagongagonga, huzipati, huzijui. Mtume asema wahuwa alaihi shakun, pale unaposoma ukigongagonga una hamu ya kujua kuisoma ile Qurani, lakini wagongagonga. Mwenyezi Mungu, Mtume asema lahu ajrani, utalipwa ujira mara mbili wewe. Pale unaposoma Qurani wagongagonga, utalipwa kwa kusoma Qurani na kule kupata tabu kwako. Kinyume, shetani anatuonesha sisi, ikiwa waigongagonga Qurani basi huna morali wa kuisoma, ukawa hutaki kuisoma. Lakini Mtume akwambia kule kuisoma kwako kwa kugonga, Mwenyezi Mungu yafurahika, Mwenyezi Mungu yaona raha. Tuisomeni Qurani sana, especially wewe unaona wagongagonga huzipati harufu, basi ndio Mwenyezi Mungu yuwafurahika nawe zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.